Samiin alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii tunayo mada inayoitwa ilaji shalali min aljinni, tiba ya kumponya mtu aliyedhuriwa na shetani kisha akapatwa na stroke, kupooza, akapatwa na kiharusi, kiharusi cha kishetani, kupooza kwa kishetani, Yani hivyo, yani tunasema tunaenda kulielezea jambo hili. Kwanza tulitambua, nasema qad ya'mad, anasema mwanachuoni, qad ya'mad ash-shaytani likhubuthihi wa sharasatihi ila shalli almarid imma shalalan kuliya au juzuiya au yashillu nisf almarid faqat. Mwanawazuoni anasema hakika majini wanaweza kabisa kuleta stroke kwa sababu ya khubuthi zao, uovu wao kwetu sisi wanadamu, kwa sababu ya uroho wao wa wivu wa kimaumbile, wa kihadhi tuliopewa na Allah tabaraka wa taala, kuja kutuletea shalil marid, kumfanya huyu mgonjwa akapata kupooza. Ima sasa huyu mgonjwa aliyepatwa na mashaitani haya akaweza kupooza shallan kulia, yani kupooza kwa mwili mzima akapooza, au guzuia, au akapooza kwa eneo maalum tu, au yashillu nisfu almarid, au akapooza nusu ya mwili wake wote ukapooza. Haya ni matatizo ambayo yanaweza yakawakuta watu ikhwani. Tunazungumza haya wakati mwingine kwa mtu ambaye asiyepatwa na matatizo, yani anaweza akaona kwamba huyu shekhe ni amekosa kazi ya kufanya, lakini wallahi unapolizungumza hili neno halafu limemkuta mtu fulani, anasema baba, yani ni kama unaniona mimi jinsi nilivyo. Wallahi sisi matabibu tunakutana na malalamiko mengi ya wagonjwa sana, yani sana, na ndio maana tunakuwa tunaandaa dawa kama hizi hapa. Lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia waja wake Allah tabaraka wa taala. Sasa kama dawa hii inaitwa stroke ya jini, yani hata kama ulipatwa na stroke ya namna gani, iwe ni stroke ya mdomo umeenda upande, iwe ni stroke ya mkono umepooza umekuwa, au iwe ni mguu umepooza kwa sababu tu ya mashetani, basi ukiipata dawa hii inaenda kukuachilia mara moja kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wewe unachotakiwa kuniambia tu ni Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nataka hii dawa ya stroke ya majini, basi nitakupatia popote pale ulipo katika ulimwengu huu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, mwanachuoni anasema wa ghaliban fa inna alladhi yaf'al dhalika huwa aljinnu almaqabir. Anasema mara nyingi sana anayoyafanya hayo ya stroke ya kijini ni jini makaburi, na ni jini ambaye mwenye kuleta itidai, upinzani mwingi sana yani katika mwili wa mwanadamu. Na hivyo inawezekana akaleta shalali, yakunu shalal almardhiya Inawezekana mgonjwa huyo akaja akapatwa na stroke ya kimaradhi udhuia ya kiviungo tu, ambayo kwa lugha nyepesi tunasema stroke ya kibaiolojia. Nasema wanufarriqu baina almard aladhawi washalali min aljinni. Na hapa sasa inatakiwa tuweze kutofautisha kati ya mtu mwenye stroke ya kisayansi kibiolojia na yule mwenye stroke ya kijini katika hali za namna hiyo. Sasa faqra'at at-tashahhud, anasema katika hii stroke ya kijini na ya kishetani itatofautiana katika haya mambo yafuatayo katika hizi kisamu mbili, migawanyiko miwili. Kuna shallu daima, ile stroke ya muda mzima ikiwepo, yani muda wote, usiku mchana, usiku mchana, yani hivyo yani. Huwa an yaqfa al-juz'u min al-jismi au al-jismi kulli an harakati tamama wa yakunu al-kashfu ala al-marid kalati. Anasema stroke ile ya muda wote ni kitendo cha kusimama, cha kustop kiungo miongoni mwa viungo vya mwili, au ni kitendo cha kustop mwili wote kwa upamoja wake kuto kufanya harakati yoyote ile. Na haya hapa tunaweza tukaweza kung'amua kwa mgonjwa kama hivi ifuatavyo. Moja, qira'atu tashahud bisauti murtafa'a ma'a nadhri fil ainaini. Aliyepatwa na stroke ya namna hii atakuwa anatoa kama vile mfano wale wenzangu na mimi wenye kwenda kusali, atakuwa anatoa shahada kwa sauti, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu, yani hivyo, yani sambamba na kama jinsi anavyosema mwanachuoni, na nadhri yake ya macho inakuwa ni peketu peketu, yani hajakaa sawa. Lakini kitu cha pili, wakadhalika maa wad'a al-yad ala rijl al-marid al-masab. Wakati huo hata pia huyu mualiji pia mtabibu anatakiwa awe karibu sana na yule mgonjwa wake, edha kwa kumwekea mkono wako pale katika mkono wake yeye ambaye ndio uliopatwa naye ile stroke, au kama ni mguu wake mgonjwa, utaona kuna mabadiliko kadha wa kadha. Lakini pia katika mulahadha wa kuweza kuyatambua haya wakati wa kile kisomo, sema an yash'ura almarid bilyadi allati tada alayhi, huyu mgonjwa aanze atakuwa na hisi kitu fulani katika mkono wake ambao mtabibu kamwekea juu yake. Huyu mgonjwa na atakwambia subhanallah. Au hata kama umepata hii dawa ukampakaa yule mgonjwa na ukamfanyia kama kuchua vizuri kabisa, yani huu mgonjwa atakwambia kwenye mkono wake kuna kitu gani kinachotendeka ndani katika hali za namna hiyo. Lakini mulahadha nyingine kinachoweza kwenda kutokelezea ni anyadhhara jini al maridhi, anaweza akajidhihirisha jini mwenyewe automatically. Si mfano kama mmekuja pale nyumba ya tiba na dua, labda nikachukua hii dawa afungua, nikachanganya nikaanza kumchua eneo ambalo linalosumbua, mwisho yule jini atapanda na kuanza kuongea mambo yake pengine yaliyompelekea yeye kumkuta huyo. Lakini pia an yartaasha aludhi alladhi wadaa almaaliji yada alayhi. Wakati mwingine kama ni mkono ndio ambao uliopoteza uwezo, ikawa ni stroke, lakini ya kishetani. Asa asema wanachoni, anaweza mgonjwa akaona mkono wake sasa kama Kama unaanza kunini kuleta zile hisia, mawasiliano yanaanza kupatikana. Ukamfanyia kisomo vizuri, ukachukua dawa ukampakaa vizuri kabisa, yani unahisi kabisa kuna mawasiliano, na mgonjwa atakwambia mimi nahisi mawasiliano yanapatikana. Pata dawa yako hii hapa ya stroke ya kijini, sambamba na dua ambayo tumekwisha kuifanyia kwa wale walioko mbali, ruqya maalum. Lakini hata wewe uliopo utakuja kuipata ambayo tayari na ruqya maalum, na hata kama ukitaka tukufanyie live moja kwa moja tutakufanyia ruqya hiyo kwa ajili ya mzee wetu ambaye anasumbuliwa na hiyo stroke ya kijini. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, nachukua fursa hii kuwatanabahisha watu ili waweze kujua kwamba mashetani wanaweza wakaleta shida katika afya na miili ya wanadamu kwa kuwasumbua, kwa kuwaharibia viungo vyetu, kwa kutuharibia viungo vyetu. Kama jinsi tulivyoona, mashetani wa makaburini wanaweza kusababisha stroke. Mashetani wa vyooni wanaweza kusababisha ile stroke ya miili yetu. Sasa hii dawa ni maalum kwa kutibia stroke iliyoletwa na jini. Hii dawa ni maalum kwa kuondosha athari zilizoletwa na jini na pengine kukuletea ile stroke ya mwili wako. Na ukaenda kutibiwa huko hospitalini mpaka sasa hivi hajapona mgonjwa wetu, kumbe anasumbuliwa na stroke ya kijini. Sasa dawa iko hapa, njoo umpatie. Usihangaike tena mahospitalini kwa sababu umeshaitibia sana hiyo stroke hospitalini na bado tena haitibiki. Ni kwa sababu sio stroke ile ya kibiolojia, bali ni stroke ya kijini. Na sisi tumekuandalia dawa bora ambayo ni mimea madhubuti ya kuweza kupambana na mashetani wa namna hiyo. Katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah mimi niko Dar es Salaam, nitakupatia dawa hizi katika kituo chetu cha Nyumba ya Tiba na Dua. Na wewe ambaye ulioko nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoani, tutakusafirishia popote pale ulipo, kijiji chochote, wilaya yoyote, wewe nieleze tu, tutakufikishia. Ama wewe ambaye ulioko nje ya Tanzania, niambie tu popote pale ulipo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitakufikishia hii hapa. Basi nisubiri oda yako sasa. Kwa sasa nasubiri oda yako biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Nikuage kwa siku hii ya leo na nikutakie afya njema kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum.